Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesema bado hajaridhishwa na kasi ya ujenzi wa jengo la halmashauri ya mji wa Nanyamba lenye thamani ya shilingi bilioni 2.47 ambao umejengwa na kampuni ya serikali ya Suma JKT, ikiwa ni miezi 13 sasa toka kuanza ujenzi huo, ambapo kwa sasa upo kwenye hatua ya msingi, huku halmashauri hiyo ikiwa tayari imemlipa mkandarasi huyo kiasi cha shilingi milioni 510 kama malipo ya awali ya mkandarasi huyo. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Gelasius Gaspar Byakanwa ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, anasema bado haridhishwi na kasi ya ujenzi huo licha ya kampuni hiyo kujinasibu ya kuwa zoezi la ujenzi huo litakwenda kama walivyokubaliana katika mikataba yao.
Ukiangalia kwa macho yetu ya uraia yasiyokuwa ya ujenzi, tunajionyesha kwamba ukiona leo mwezi wa pili, mwezi wa tisa litakuwa limekamilika jengo la orofa hii, siamini kama itakuwa imekamilika, lakini nitaendelea kusimamia na kuhakikisha linajengwa kwa wakati na kwa viwango. Sababu anazosema kimsingi ni sio za msingi sana, kwamba vifaa vinapatikana mbali, sijui tofali walitegemea wazinunue, sasa inabidi wazalishe wenyewe. Wakati wanaingia mkataba ni mambo ambayo walipaswa kuyaona.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Nanyamba Mariki Majari anasema kwa sasa zoezi hilo limeanza kwenda kwa kasi tofauti na hapo awali, ambapo eneo la tukio wakati mwingine hawakuti mafundi, huku mkurugenzi wa mji huo Oscar Ngitu akiendelea kutaka ujenzi huo uende kwa kasi ili waweze kupunguza adha ya kupanga katika ofisi ya kijiji ambayo ni ndogo kulingana na idara zilizopo katika halmashauri hiyo.
Angalau kuna watu 10, 15 wakifanya shughuli hizi, lakini wakati hili jengo linaanza watu walikuwa tu wawili, unakuja watatu. Mimi kama mwenyekiti huko nyuma nilikuwa sijaridhishwa na hali ambayo ilikuwa inaendelea, lakini leo inanipa motisha na inanipa ari kwamba sasa wameamua kuamka na kulifanya hili jengo.
Bado tuna changamoto kubwa sana kwenye halmashauri yetu, ofisi yetu kama unavyoiona vile, tuna ofisi finyu chache na watu wengi wanakaa kwa kubanana. Kwa hiyo tunaendelea tu kusisitiza spidi iongezwe ili mwisho wa siku kusudi lile ambalo lipo katika hili jengo liweze kutekelezwa.
Jasphet Loji ni fundi msimamizi wa kampuni ya Suma JKT, anasema ujenzi huo utaenda kwa kasi kubwa na hivyo kuondoa hofu viongozi hao.
Baada ya hizo wiki 3 tutaanza kwa cast kwanza hizi nguzo, alafu tuanze kufunga hizo, yani ukuta partition.
Huu ni mradi wa ujenzi wa jengo la utawala wa halmashauri ya mji wa Nanyamba ambapo umekuwa na malalamiko makubwa kutoka kwa madiwani wake, ambapo wanasema hawaridhishi na kasi ya ujenzi huo. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya.